Ikaota ukaivuna kama unavyovuna mahindi.
Sawa sawa. Nataka tuzungumzie tuzo, maana moja kati ya kitu ambacho sisi tunafurahikia ni swala zima la tuzo.
Kabisa.
Nimeiona bwana, nisome ili ndugu zangu waseme. Ni Digital Men and Women of the Year Awards ambayo amechukua mfanyabiashara bora wa vipodozi ambaye ni Naswiat Brembo.
Yeah.
Hongera mwaka 2024 25.
Asante. Yeah,
Kwa maana 2025 kwako ilikuwa nzuri zaidi.
Yani mwaza ni nzuri na haikuwa tuzo rahisi, maana hiki kinyang'anyiro kilikuwa kizito na wauzaji ni wengi, lakini pia katika hii category ilikuwa ni category fulani hivi ambaye kila mtu yani alikuwa ana mtu wake na kila mtu alikuwa na mshindani wake.
Okay. Na wauzaji ni wengi.
Kiukweli tulikuwa washindani wazuri na uzuri, kila mmoja ni bora kwenye sehemu yake.
Nafasi yake. Sawa sawa.
Yes. Kwa hiyo kwa sisi Brembo, mimi ninachoaminigi mabrembo wanaga dogo, hawajawahi kushindwa, hawana jambo dogo. Kiukweli ni moja ya tuzo, nina tuzo nyingi, nina tuzo ya Superwoman. Hata hii ni mara ya pili sasa naipata. Ya kwanza wakati zinaanza nilipata, na hii ni mara ya pili.
Okay.
Naweza kusema muandazi wa tuzo hii dada Dina Marious huenda akaona ni kitu tu cha kawaida, ila kwangu mimi na mabrembo wote I say hiki ni kitu kikubwa. Yaani ni kikubwa, yeye na timu yake wajue tu wamefanya kitu ambacho mimi ni mkubwa lakini nimekuwa zaidi, imenifikirisha. Bado naona nina deni ndani ya Brembo, nina kitu natakiwa kuwafanyia wateja wangu wanaoniamini na kunipenda, lakini ni moja ya tuzo ambayo bismillahi mashallah, toka tunaanza mpaka imefika mkononi mwangu, ni tuzo ambayo bismillahi mashallah imenipa sana riziki, alhamdulillah.
Sawa sawa. Na tunaishukuru.
Namshukuru mwandaaji, namshukuru Mwenyezi Mungu alionipigia kura wote, kila aliyenisapoti kuipata tuzo hii, iwe kinamna yoyote ile.
Sawa sawa.
Ni moja ya tuzo ambayo mimi sipendagi sana kujisifia, lakini nashukuru Allah, alhamdulillah.
Kujisifia. Na nataka tuzungumzie Vuagamba. Sawa, tuzungumzie Vuagamba. Nimepita mtandaoni nimekutana na kuna watu wengine nao pia wanavua gamba.
Ndio.
Ni kwamba wanaiga kwa Naswiat ama inakuwaje?
Mimi ndo mwasisi wa Vuagamba na nimelisajili.
Okay.
Vuagamba nimelisajili, lakini mimi naamini katika riziki. Hata tunaposema maji, maji si kila mtu anaweza kuyanunua akauza.
Na akauza.
Ile hii ni riski. Kama wameliona jina ni zuri, wameona wanalitumia wanapata riski zao, siwezi kuwakataza kiukweli eti kwa sababu mimi nimelisajili. Hapana. Wakati mwingine tuweke mambo ya kidunia pembeni, tumwachie tu Mwenyezi Mungu. Mimi sawa, nimelisajili, nimetumia gharama kulisajili, nimelihangaikia, nimelikuza, nimelipromo mpaka hapo lilipofika, lakini huenda wenzangu mpaka wanalitumia linawaletea riski.
Sawa sawa. Okay. Okay.
Kiukweli siwezi kuwakataza na siwezi kuwazuia, lakini mtu yoyote ukisema Vuagamba anajua huyo ni Brembo.
Okay.
Yaani ukisema Vuagamba tu mtu anajua huyo ni Brembo, ila anayelitumia ni swala la riski.
Sawa sawa.
Huwezi kumwambia mtu hapana, hilo mimi nimelisajili, tuanze kupelekana puta. Vipo vitu vya kupelekana puta, lakini sio jina la Vuagamba. Kiukweli kila anayetumia kwenye biashara yake ya vipodozi, na ninachopenda wanalitumia kwenye biashara ya vipodozi.
Okay.
Keki ya vipodozi ni kubwa, hatuimalizi, hatuwezi kuimaliza. Yaani waje vizazi na vizazi keki, kwa sababu kwenye ngozi kila siku watu wanazaliwa, wanakuwa na ngozi, wanataka kutengeneza ngozi zao, sio hapo wananielewa eh? Kwa hiyo kutokana wanaolitumia sana ni wauza vipodozi. Hata kama mimi nimelichukua nikaenda nikalisajili, acha walitumie, linawapa riski. Huenda ni slogan ambao wao wameiona ni nzuri, haijalishi mimi nimeigharamikia, nimeipromo, ila ndo riski yao.
Sawa sawa. Kila mtu achukue na kila mtu atafune nafasi yake.
Kila mtu achu, hii keki ni kubwa. Yes, hii keki ya vipodozi kiukweli ni kubwa. Yaani bado hatujafika.
Sawa sawa.
Yaani mimi hata theluthi mimi nakwambia hatujafika.
Hata nusu hatujaifikia.
Mimi namuomba Allah waje wauza vipodozi waje the way wanavyokuja, na hasa mfano kwenye soko langu mimi bado hatujawa wengi ambao tunatengeneza wenyewe, yani tunatengeneza wenyewe kwa wa hapa nyumbani.
Sawa sawa. Sawa sawa. Vipodozi vya asili.
Bado hatujawa wengi, waje kwa uwezo wake Allah. Hii ni riski jamani, hili ni soko. Yani kila mtu atapata, kila mtu ata nini, mtu atakitaka Akitaka kuniambia tu, oh, nitumie sijui labda kitu fulani, labda asitumie tu neno Brembo kutokana mimi ndio mmiliki halali na ndio lebo zangu zote zinasoma Brembo, ila slogan nitakayoitengeneza akitumia atumie, haina shida.
Kila mtu ataondoka nayo na nafasi yake. Mmiliki halali. It's okay, hamna shida. Sawa sawa. Na nataka pia tuzungumzie kitu kimoja. Swala zima la nyumba umeposti na gari umeposti. Ni moja kati ya vitu ambavyo sikuvitegemea kuviona kwako. Sio mtu wa kuposti posti maisha yako ya ndani sana mitandaoni. Ila hii nimeiona. Imekuwaje? Ni nyumba ambayo unajenga nao pia Magomeni ama ni maeneo mengine?
Hapana, najenga hapa hapa Mkuranga. Mimi Mwenyezi Mungu alichonijalia, mimi ni chizi mchanga.
Kivipi yani maana yake ni nini?
Yaani mimi ni mtu ambaye hata nikiwa na 200,000 nakimbilia kwenda kununua mchanga, hata kama sina pa kwenda kufanyia kazi.
Okay.
Napenda kujenga sana. Allah kaniruzuku, nimekuwa ni mtu ambaye najenga jenga tu. Najenga leo hapa, nikimaliza Mungu akinijalia riziki najenga tena, najenga. Moja ya kitu ambacho mimi naamini, ardhi haimtupi mtu. Na moja ya kitu ambacho naamini, ardhi haiozi. Kwa hiyo ni kadri ya Allah atakaponiruzuku nitajenga ile kweli ni nyumba yangu mwenyewe, japokuwa si ya kuishi, ni ya kuja kupangisha. Na naijenga hapa hapa Mkuranga. Mimi Mungu kanijalia hapa Mkuranga kumiliki sehemu sehemu, japo sio nyingi, lakini alhamdulillah.
Okay. Mpaka sasa hivi una nyumba ngapi ambazo umezijenga kwa kupitia wewe mwenyewe, ukiachana na ile ambayo umejenga kipindi ambacho uko kwenye ndoa yako ya kwanza?
Za mimi peke yangu mpaka sasa ni mbili mbili.
Okay. Na ukiplus na zile za kwenye ndoa ya kwanza?
Ukizichanganya zote kama 6 hivi.
Kwa maana hizi zote nyingine umepangisha, nyingine anakaa mumeo yule wa mwanzo, ex mumeo naweza nikasema tusiye tukaharibu huko kwingine, ex mumeo. Na hizi nyingine ambazo pia umepangisha.
Hapana. Mimi nyumba zangu kiukweli sijapangisha.
Okay.
Nyumba zangu karibu zote wanakaa ndugu zangu.
Okay.
Nina familia kubwa. Wako ndugu zangu alhamdulillahi. Na sio kwamba hawana makazi, ila wengine labda wanakaa mikoani, lakini wakifika Dar na hapa wanakaa. Nyumba zangu mbili naishi mwenyewe mimi na watoto.
Ndio zile za Magomeni.
Hapana, ni hapa hapa Magomeni nakaa peke yangu.
Mkuranga.
Watoto wanakujaga kama nitakuwa niko ruti ya Magomeni, watoto wanakujaga weekends.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Na Magomeni sijajenga, Magomeni nimepanga.
Okay.
Magomeni nimepanga kutokana na umbali wa Mkuranga tu Magomeni. Kwa hiyo hivyo.
Sawa sawa. Mi kitu ambacho nakifurahikia ni baada ya kuona pete kwenye kidole. Na kulikuwa kuna vitu vingi mitandaoni. Katika kitu ambacho nakishukuru sana kwa Mungu ni baada ya kuona umeingia kwenye ndoa ya pili. Kila mtu alikuwa anasema vitu vyake vya ajabu. Nataka tulizungumzie kidogo tu. Wengine wakawa wanasema umelilia talaka, huwezi kuolewa tena. Unajua ile. Na nakumbuka mara mwisho tumefanya interview ulikuwa unasema kwa sasa hivi sitamani tena kuingia kwenye ndoa. Sijafikiria, natamani nifanye maisha mengine. Lakini nimeshukuru sana Mungu kutokana na kuona kuwa ile dhana uliweka pembeni, ukaingia rasmi kwenye ndoa. Hongera kwenye hilo.
Wewe una uhakika mimi nimeingia kwenye ndoa?
Si nimeona? Nimeona.
Kama ni mambo tu ya mtandaoni.
Umeposti?
Wewe ushakuona nimeposti huyo mume?
Hapana. Umeposti?
Sio.
Umeposti?
Tutakuja kuyaongea.
Ah, ila umeposti.
Tutakuja kuyaongea.
Alafu nikakaa chini na wambea wangu, wameniambia maneno mengi. Sijui niamalize.
We amalize tu, lakini tutakuja tu kuyaongea.
Anaomba tu niamalize.
By the way, pia mimi swala la pete, mimi nina pete 3, tena zilikuwa 5 za dhahabu.
Lakini ongea.
Mimi navaa pete siku zote na sivai pete labda kwa nini, napenda tu.
Okay. Okay.
Yes. Kwa hiyo sina pete ya ndoa hata moja, ni pete za kawaida.